Haraka haraka nataka kumalizia ni 10% ya mikopo ya vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, tumegundua changamoto kubwa sana sisi kama kamati. Leo hii ukichukua halmashauri kwa maana manispaa zilizo mkoa wa Dar es Salaam peke yake, fedha ambayo wameweka benki 10% waliokata kwenye mapato wanayokusanya 10% wakaweka benki, sio chini ya zaidi ya bilioni 60 kwenye mikoa, kwenye halmashauri za Dar es Salaam peke yake. Tumefanya tathmini ya halmashauri zote nchini 186, zaidi ya bilioni 100 na kitu zipo benki zinasubiri vijana waende wakakope. Changamoto tuliyoiona ni kwamba kwanza, upungufu wa vijana, elimu haijatoka vizuri ya kuwahamasisha vijana kwenda kukopa, hilo la kwanza. Lakini maafisa maendeleo ya jamii hawajajitoa kuona kama hii ni fursa pekee ya kutoa elimu ili vijana waende wakope. Kinachofanyika, Mheshimiwa Naibu Spika, fedha ile sasa imekaa benki, fedha nyingi ambayo imerundikana kule ndani. Nini ushauri wetu? Lazima serikali itazame. Tunachoogopa, fedha ile ikikaa zaidi ya miaka mitatu minne, anayefaidika ni benki hizi za kibiashara. Sisi kama serikali hakuna tunachofaidika kwa sababu wao wana any interest kutokana na ile fedha. Na wakati huo, wakati fedha hii inakwenda kukaa benki, unakuta halmashauri hizo hawana choo, hawana madawati, hawana zahanati, lakini wamechukua mabilioni ya fedha wameweka, wanasubiri vijana kukopa. Ninashauri wizara kupitia waziri mkuu na TAMISEMI, tumeshauri sisi wafanye assessment ya kujiridhisha kama kuna uwezekano wa kufanya mabadiliko ya mwongozo na kanuni. Fedha hizi wakati mwingine zikizidi ziende zikatumika kwenye mahitaji muhimu yanayogusa wananchi maeneo yale, badala ya kubaki inarundikana benki, na kimsingi mwisho wake hatujui ni upi, kwa sababu fedha zimekaa kule na hatujajua mwongozo wake mwishoni unasema nini. Mheshimiwa Naibu Spika, nachukua nafasi kukushukuru sana kwa kunipa nafasi niwe mchangiaji wa kwanza jioni ya leo. Nasema ninaunga mkono hoja, asante sana.